Na popote ulipo unapotusikilizia, iwe ni kwenye online, iwe una stream, iwe ni katika masafa yetu, naamini kwamba siku yako imeanza vizuri zaidi na inaendelea salama. Unaniita Kamanda Uncle Joe Kipera Joseph Marwa, msema kweli.
Mimi naitwa Anita Santuri na ndani ya studio tuko na Bishop Amos Lewa na Mahmud Ambal ambao ni wageni wetu wa hii leo, na tutakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na masuala ya amani, masuala ya security, ni vipi tunaweza tukalinda watoto wetu kwa njia ambayo ni salama. So karibu sana.
Ni vizuri zaidi. Karibu sana katika studio zetu, tukianza na wewe, labda kwa ajili ya msikilizaji unaweza kujitambulisha kikamilifu.
Okay, habari asubuhi. Kwa majina naitwa Ustadh Mahmud Hambal, ikiwa ni chairman wa Kenya Muslim Youth Alliance katika kaunti ya Kilifi, hasa tukiwa ni mmoja katika washikadau wa masala ya amani na usalama katika kaunti yetu ya Kilifi kwa muda wa miaka isiyopungua 15 20.
Naam. Karibu sana katika studio zetu za Coco FM.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana Bishop.
Asante, naamini hamjambo wasikilizaji. Mimi kwa jina naitwa Bishop Amos Lewa, ni mwenyekiti wa shirika la Interreligious Council of Kenya katika Kilifi County, na pia mimi ni mchungaji wa kanisa la Joy Fellowship. Ni vizuri hayo pia yajulikane.
Amina. Karibu sana.
Karibuni, asante.
Tunazungumzia masuala ya usalama msikilizaji, na ili kuweza kukupa takwimu kamili ya jinsi hali ya usalama humu katika kaunti ya Kilifi ilivyo na pia ukanda wa Pwani. Hapa Kilifi kulingana na takwimu ambayo imetolewa, asilimia 64 ya visa vya usalama vinakwenda katika masala ya wizi, stealing. 64.5% ndio inaongoza masuala ya wizi. Na Kenya mzima national data ambayo inatolewa ni 64.5. Kwa hivyo inaoana kati ya national statistics na ule ama crime ambayo inafanyika hapa kaunti ya Kilifi. Uvunjaji wa nyumba za watu na kuingia ndani wakati hawapo hapa kaunti ya Kilifi, visa hivi vipo katika asilimia 55 vinavyochangia ukosefu wa usalama. Katika masala ya mauaji hapa Kilifi ni asilimia 58.2 ikilinganishwa na data ambayo imetolewa ya national government ama national crime, masala ya mauaji ambayo ipo katika asilimia 24.8. What the statistics says ni kwamba crime imeongezeka sana Kilifi. Vijana wamehusika pakubwa katika masala ya uhuni kaunti ya Kilifi. Visa hivi havipungui, visa hivi vinaongezeka. And this is the base ambayo tunaweza kutumia katika mazungumzo yetu asubuhi ya leo, tukiuliza tatizo liko wapi maybe. Tuanzie hapo. Where is the problem?
Okay, tatizo kubwa kwamba naweza kusema kwamba inahusisha vijana wengi au wizi na uvunjaji wa majumba inakuwa wingi, japokuwa inakuwa ni kisingizio kwamba ni ukosefu wa ajira, ukosefu wa kazi, bali pia mimi naweza kusema kwamba mbali na ukosefu wa ajira na ukosefu wa kazi, pia naweza kusema kwamba ni ukosefu wa malezi bora na njia na mwongozo bora kutoka kwa familia, kutoka kwa jamii, hata kwa serikali. Leo ingekuwa kulikuwa na mikakati na mwongozo bora na malezi iliyo bora, nafikiri visa kama hivi visingekuwa juu. Kwa hivyo moja katika vitu vinavyochangia, japokuwa tunasema kwamba ajira, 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 lakini pia ni malezi na mwongozo bora hakuna, ndio inaweza kuchangia masala kama hayo kutokea katika maeneo yetu.
Okay.
Okay. Bishop, tatizo liko wapi?
Kusema kweli vijana tunafahamu ndio wengi katika taifa hili, ambapo ukiangalia takwimu kama ulivyosema, vijana wana almost 12.4%. Hawa ni vijana ambao wanapitia shida nyingi, lakini ukiangalia pia vile vile takwimu nasema umaskini katika Kenya yetu ni around 34.8%, kiwango cha index au kile kiwango cha umaskini. Hiyo ni kiwango cha kikubwa sana. Vijana wetu wengi mbali na kwamba tu hawana kazi, Vijana wetu wengi na uchumi wa Kenya ukiwa uko hali hiyo, lakini kama vile Sheikh Mahmud alivyosema, nadhani ya kwamba vijana wetu wengi ambao wako chini ya umri wa miaka 35 wanabeba 75% ya watu wote katika taifa hili. Wamesoma, hawana kazi, wako idle. Vijana wetu pia wanayoyapitia katika maisha haya ni maisha ya kubahatisha. Sasa utawakuta katika ufahamu wao wanaona ya kwamba wanaonewa, na unawakuta uchumi wa Kenya hauwezi kuwabeba, nafasi za kazi ni kidogo. Kwa hivyo sasa wanakuja na njia zozote zile za kujitafutia.
Okay.
Kwa hivyo sababu tu ziko nyingi ambazo zinafanya vijana wetu, lakini hususan lakini hasa umaskini na ukosefu wa kazi uko juu sana.
Wengi katika wahusishwa na crime. Okay.
Jukumu la dini ama makanisa ama misikiti, jukumu la dini ikija kwa masuala ya usalama ni nini katika jamii?
Jukumu la dini hasa mmojawapo ni kuhakikisha sisi tunafundisha na tunaeleza umma na watu wote. Jambo la kwanza, waishi maisha ambayo yanakubalika, maisha safi, wafuate hususan tunaita zile morals, na kuhakikisha kwamba wana uphold the values ambazo ziko katika community na kuwafundisha kumjua Mungu. Tunafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba kuna amani katika kiwango cha familia, cha mtu binafsi mpaka familia. So tunafundisha waweze kumjua Mungu na waweze kuenda katika njia inayokubalika ya kuishi kama binadamu, na kusisitiza ya kwamba waishi hata kama katikati ya matatizo yako mengi, lakini waweze kujua kuna matumaini ya katika maisha. Leo unaweza kuwa una shida na kesho matatizo hayo pia ikawa yameisha.
Kwa maisha.
Kwa hivyo tunajenga watu mioyo yao iwe na nguvu na ujasiri na kuweza kufahamu ya kwamba liko jawabu siku moja.
But the same same church, samahani, nimelelewa katika dini ya Kikristo. The same same church utapata kijana pale mtaani akipatikana labda amefanya makosa, mara nyingi kanisa linamtenga. Mara nyingi, sio kila wakati, but most of the time utapata labda kijana amesingiziwa na wizi, atatengwa pale kanisani. Is that the best way ya kurekebisha, ama wakati kunatengwa kuna taratibu ambazo huwa zinafuatwa kuhakikisha kwamba huyu kijana anarudi katika ule mwongozo ambao uko sawa, ndio tusimpoteze kabisa, kwa sababu amefanya makosa na akatengwa pale kanisani, tunampoteza kabisa, ndio anaenda kabisa. Kuna mwongozo ambao kanisa huwa linafuata kuhakikisha kwamba that does not happen
Utaratibu huko, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba kanisa halitengi vijana au mtu yoyote. Wakati mwingine mtu anapofanya makosa, yeye mwenyewe husikia kuhukumika, so akaanza tayari kujitenga kando yeye mwenyewe kwa sababu ya yale aliyoyatenda, labda katika jamii anaona yeye hafai. Lakini kazi ya kanisa haiwezi kukufukuza wala kutupa mtu. Ni kwamba tu ile namna ya utaratibu wa kuhakikisha ya kwamba mtu huyu aliyekosea au kijana huyu aliyekosea tunataka kumregesha. Wakati mwingine kijana au mtu amekosea, yeye mwenyewe tayari anapotea na anahukumika. Lakini kazi yetu sisi, hasa kazi kubwa ya kanisa, ni kuleta watu wote walio wana matatizo, wana makosa wameyafanya, ni mwizi amepatikana au tunajua huyu hali yake ni mbaya, tunamfuata, tunazungumza naye, kama ana bunduki tumshawishi, tafadhali ipeane, au tafadhali vitu hivi unavyofanya unavyotumia havifai, achana navyo. Hiyo ndio kazi yetu sisi.
Okay. Aha, hiyo tutaingia pia upande wa Sheikh hapa. Wanasema kwamba wengi as much vijana wengi wanatumia dini sawa kujificha kwenye uhalifu na kuingia katika itikadi kali hizi.
kwenye uhalifu.
Radicalization wanasema kwamba inafanyikia katika majumba ya dini.
Kiukweli hicho ni kisingizio, bali nikisema kwa mfano katika Uislamu hakuna mahali hata pamoja ambapo kwamba inamuhimiza kijana ajihusishe na visa vya uhalifu, visa vya utovu wa usalama. Bali dini, ukiangalia katika Uislamu, jina lenyewe ukiliangalia maana yake halisi ni amani. Na ni dini ambayo kwamba inajaribu kuleta jamii pamoja na watu kuweza kuishi kwa uwiano na amani pamoja, pamoja na kwamba itikadi zao na fikra zao na dini zao tofauti, kwa sababu kuna Uislamu, kuna na Ukristo, kuna na dini zingine. Uislamu haujasema kwamba wewe ni Muislamu basi yule ambaye kwamba si Muislamu ni adui wako, kitakavyomuona wewe.
Ni dhana, sema ni dhana tu ambayo imetolewa.
Hizo ni dhana. Na vile vile pia mbali kwamba ni dhana, ni baadhi ya viongozi wetu wa kidini. Naweza kusema kwamba
Naomba uzungumzie kwenye microphone.
misinterpretation ya Qur'ani. Ile kitabu andiko liko, lakini sasa ule kutafsiri wanaitumia vibaya.
Wanaitumia vibaya.
Okay.
Kwamba kwa mfano kuna andiko linalosema kwamba utakapomwona asiyekuwa mwenzako au dini yako muue au mpige. Lakini andiko hili, je, huko mwanzo imezungumzia nini na huko mwisho inazungumzia nini?
Okay.
Kuna sheria, kuna mikakati.
Okay.
Sio kwamba kila asiyekuwa Muislamu basi ni adui unaweza kumpiga.
Okay.
Hizo ni baadhi ya viongozi wa kidini ambao kwamba pengine tunasema kwamba kwa uchache wa elimu au pengine kwa sababu ya manufaa yao kibinafsi wanatumia vipengele vya kidini na kujificha ndani ya majumba ya ibada wakijaribu kuradicalize vijana, kujenga chuki na uadui kwa wengine.
Okay. Tukirejea msikilizaji, tupunge nyunyu kidogo tu. Tukirejea, nimechungulia Crime Research Center, ripoti ambayo ilitolewa kati ya mwaka 2020 na 2022 ikiweka mauaji ambayo yalitekelezwa kwa masala ya crime hapa Kilifi. 238 people life we lost. Tujaribu kujiuliza what is the solution inapatikana namna gani? Ni nini tunafaa kufanya? Tunashikamana namna gani kuhakikisha kwamba tunapata mwelekeo unaostahili, tunapata solution na tuache kulalama. Solution mtatuelezea mmepanga namna gani kwa misingi ya kidini na tunatarajia nini. Lakini kwanza tuingie upande wa pili. Hii ni Coco FM ladha ya Pwani, Coco Asubuhi. Mimi naitwa Joseph Marwa.
Anita Santuri.
Tuna wageni wetu Ustadh Mahmud Hambala.
Hambal.
Hambala hilo jina na Bishop Amos Lewa.
Hambal.
Karibuni sana asubuhi ya leo. Labda kabla tujafungulia laini za simu, ili tusonge mbele jamani, ili tusonge mbele, ili tuzime zogo hili la utovu wa usalama, especially sio kaunti tu ya Kilifi bali kama taifa. Ni nini nafaa kufanyika? Ni nini inafanyika? Hao ni maswali mawili tofauti. Tuanze na ustadhi.
Asante sana kwa hilo swali. Nafikiri mbinu ya pekee ambayo kwamba inaweza kutusaidia kupunguza visa vya uhalifu katika taifa hili na katika kaunti yetu kwa jumla ni hii mbinu mpya ambayo kwamba inakuja na National inaitwa NCTC, National Counter-Terrorism Center, ambapo kwamba ni mbinu mwafaka. Huko nyuma tulikuwa tukitufanya tu ni watu kadhaa, lakini sasa hii mbinu mwafaka ambapo kwamba ni kuhusisha kila mtu katika masala ya usalama. Huko nyuma tukiangalia kwamba ni serikali, ukiangalia serikali pia mara nyingi utakuta kwamba ni serikali kuu, national government, office ya county commissioner mpaka chief na assistant chief na village elders ndio pengine wanahusika na masala ya usalama. Ukiingia kwa county anasema hiyo ni function ya
National
National
national government.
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 Okay.
But now mbinu mpya ni kwamba lazima tuhusishe kila mtu,
Okay.
Okay.
national government, county government, mpaka tumetengeza vitu ambavyo kwamba tunaita priority area working groups ambapo kwamba inahusisha kila mtu.
Okay.
Ukiangalia katika hizo strategy utakuwa tuko na 5 priority areas na 12 working groups, ambapo kwamba katika zile working groups utakuta kwamba kuna working group ambapo kwamba imetengezwa ni ya youth peke yao. Kuna working,
Okay.
So kila mtu anajua na sehemu yake ya kushika.
yes, kuna working group ambapo kwamba tunasema kwamba ni ya women working group, na vile vile pia hata tukasema kwamba hawa kina baba na wanaume tumewaweka wapi?
Okay. Men working group sasa.
Sasa tukasema kwamba male mentors working group. Unaona?
Male mentors.
Asante. Kwa hivyo kuna vitengo mbalimbali ambavyo vimetengenezwa kufanya
Yes.
Vimetengenezwa pamoja.
kazi pamoja, kusukuma ajenda moja ambayo ni kuboresha usalama.
Yes. Yes.
Asante sana Bishop.
Upande wa Bishop.
Asante sana. Nafikiri Ustadh amezungumza vizuri, lakini nataka kusema jambo la kwanza kwamba tunahusisha vijana sana, tumewaleta katikati katika activities zetu ambazo tunafanya. Hilo ni grupu moja, na tunaenda kule vijijini kufanya awareness, kuwafundisha na kuwapatia uwezo wa kwamba wanaweza wao wenyewe kuangalia matatizo walio nayo na vitu ambavyo wanafanya ambavyo sivyo.
Sasa wanapata majibu hapo kwa hapo.
Mhm.
Lakini pamoja na hapo pia kuna hii siku ambayo ni siku ya amani duniani, itasherekewa tarehe 21 kule Malindi. Hapa Kilifi tumechagua Malindi Butwani Grounds au uwanja ule wa Butwani, kuanzia saa 3 asubuhi. Hiyo ni siku ambayo italeta viongozi wote, wananchi wote wa tabaka mbalimbali na vijana, na tutakuwa na mbwembwe na sherehe na kuzungumzia masuala haya ya amani. Kwa hivyo tunataka kuhimiza zaidi hapo, pia watajifunza mambo mengi, vijana, wazee, kila mtu.
Mm.
Kutakuwa na wanenaji ambao watakuwa wanazungumzia masuala ya amani katika kila upande, na vile vile pia masuala haya ya itikadi kali, jinsi watoto wetu wanakuwa radicalized au siku hizi hata madawa ya kulevya mengine yanaingizwa ndani ya vyakula, watoto wetu wa shule nao wanafundishwa vitu vingine.
Mm.
Kwa hivyo ni tatizo lililopana na kubwa ambalo sote lazima tuje pamoja.
Mm.
Upande wote. Tumeleta hata walimu pia ndani ya hii kazi ili kwamba waweze kuelewa kuanzia shule.
Mhm.
Na mambo haya yanafanyika mle makanisani, mle msikitini, kule kaya, kila mahali. Kwa hivyo tunatumia kila mbinu ambazo zipo. Na hata katika vikao vyetu tumeleta kila, hata wanabiashara sasa tunawaleta, maana wao ndio wanakuwa affected. Vijana hawa wakianza vurugo ndio wanavunja maduka kila mahali, kule Nairobi, hapa Kilifi, Mombasa, wanapora kila mahali, magari yanachomwa, hata wanabodaboda tumewaingiza ndani katika swala hili.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunaona tayari watu wanatumia mabodaboda kupiga watu marisasi na vituko vingi vya kila aina vinafanyika. Kwa hivyo haibakishi mtu.
Mm. Okay.
Tumeleta kila mtu safari hii tuna programs nzito ambayo hii itaweza kutusaidia.
Tunaweza toa Kilifi katika ile map ya kuongoza ya uhalifu, ya kwamba tunaongoza kwa vijana na magenge mengi ya uhalifu.
Ya uhalifu.
Na hakika tunaweza toa.
Naam.
Na nikisema hivyo unanirudisha nyuma wakati mwaka 2013 yale yaliyotokea wakati wa uchaguzi.
Naam.
Kilifi ilikuwa imekuwa marked kwamba ni no go zone, red zone.
Red zone. Ndio.
The same to 2017. But civil society organization, national government and other stakeholders tulikuja pamoja tukasema kwamba hii tuondoe.
Mhm.
Wakati tulipoamua kushirikiana tukaleta everybody on board, wana boda boda.
Mhm. Mhm.
Nafikiri 2027, 2017 na 2022 bado ilikuwa tu katika red zone.
Mhm. Mhm.
Lakini thank God Kilifi ilikuwa very peaceful. Hakukuwa na visa vya utovu wa usalama, hakukuwa na visa vya kwamba ho kura zimeibiwa watu
Ndio.
Kulikuwa kumetulia.
wapiga, kumetulia.
Sasa
Ikiwa tuliweza hapo, kwani hivi sasa hivi tusiweze?
na leo hii msikilizaji, nazungumzia masuala ya usalama hapa kaunti ya Kilifi, na pia ni swala ambalo linagusa taifa nzima kwa jumla. Ndio manake upande wangu wa kuume tunaye Ustadh Mahamud. Hii ingine malizia.
Hambal.
Hambal.
Hambal Mahamud.
Mimi nilijua mteso lazima atateseka.
Ustadh Mahamud Hambal, asante sana, karibu sana. Alafu tuna Bishop Amos Lewa, karibu sana Bishop.
Asante.
Asante, asante sana.
Kabla tuingie, Anita, ulikuwa umesema kwamba tutafungulia laini za simu.
Yes. Nambari zetu za simu zipo wazi 0104111000, ama unaweza ukatuma pia ujumbe mfupi tutakuwa tunasoma jumbe zenu fupi kupitia nambari ya simu 0104111000.
Very very important. Kama una swali yoyote kwa wageni wetu hii leo kuhusiana na masuala ya usalama, wapo radhi dakika 5 kwa ajili ya kujibu maswali yako. Kumbuka pale Kiopa.
Wajua kwa uharaka tu kidogo, baadhi ya vitu ambavyo vimetajwa katika mazungumzo yetu kwamba vinachangia pakubwa swala la usalama humu nchini ama hapa Kilifi. Kwanza, malezi ambayo hayastahili, upotofu wa nidhamu na madawa ya kulevya, na pia kwengine ni kwamba ajira na umaskini umechangia pakubwa sana kwa maswala.
Vijana wamesoma.
Vijana wamesoma.
Watu wako na madigrii huku nje.
Vijana wamesoma sana, lakini hakuna kazi.
Are you sure hakuna kazi?
Hakuna kazi.
Bishop, hakuna kazi?
Hakuna kazi.
Kazi zipo, ujitume.
Ustadh, hakuna kazi?
Kazi nyingi sana.
Kazi mbona basi waelezeni vijana hizi kazi wanazipata wapi?
Nafikiri wawe creative. Unaenda shule ukasome ili kwamba wewe sasa uje uvumbue vitu.
But huu mfumo wa elimu ambao ulikuwepo mbali na hii CBC, je, unamtayarisha kijana ama mtoto akitoka shule anaweza akajifanyia labda biashara yeye mwenyewe? Maana mfumo ambao tumefundishwa ni Ule theory sio practical, ni only kwa sciences. Lakini ikija kwa masuala ya real life, watu wengi wakitoka katika kwenye kitabu hawana ujuzi hapa nje, Inakuwa ni shida kubwa sana.
Inakuwa ni shida. Acha tufungulie laini za simu. Tutazungumzia ile 0104 111 000. Maswali kwa wageni wetu. Halo Coco FM.
Hello.
Yes sir, jina na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mzee Dipi, napiga simu nikiwa upande wa Dida huu.
Naam, karibu.
Nashukuru. Sasa uona Bwana Marwa hapo na Anita na Mzee Nyanyarukia.
Naam.
Kitu ambacho mimi naona mngekiangalia au mimi kile naona kwamba kinachangia ni wazazi. Unaona Mswahili anaongea kwamba samaki unamkunja angali mbichi. Kisha tunaambiwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kuna wazazi wengi huku kwetu nimeona wameachilia watoto, sababu nyingi wanasema anafuata akili za mama yake. Na mimi namuuliza sasa, mama yake si wewe ndio kichwa cha mama yake? Inakuwaje mtoto wako unamwachilia kwa mama yake? Kwa hivyo kweli nauona mimi wazazi wanaweza kuona na kurekebisha hii hali. Maana unapopeleka gari na tairi na yumba yumba, we dereva huwa unajua kabisa.
Okay.
Lakini sasa ukisema unaenda mpaka gariji ya pale mbele itapasuka hapa katikati, ndipo utakuwa umeona kule kujua kwako sio kujua. Kwa hivyo hawa wazazi, hawa vijana ati hawana ajira, ati wana shida. Kwani ni nani anapeleka mtoto secondary? Au ni nani amelemewa kutoa chakula nyumbani? Si watoto tunawalea hata miaka 30 ni watoto wetu tu. Sasa hiyo shida ya kwamba yeye anaenda kuvunja nyumba hadi sasa hiyo kitu atapata kule kinasaidia hii familia kweli hapa kwetu?
Ngumu.
Hiyo mambo Amaru wa bwana. Wazazi wakemewe sana. Na mimi tabia ya mtoto mdogo aende kwa shangazi yake, mtoto mdogo aende kwa babake mdogo miaka 8, na wewe ulitaka watoto wazae walee, alafu unaachilia hapo, kunakuwa na space kubwa. Mtoto akirudi sasa ni mwizi. Wizi alishirikishwa upande ule, mtoto wa kike amekuwa vibaya, ameshirikishwa upande. Kwa nini wazazi hawakai na watoto wao kama mimi? Nilikaa na watoto wangu nikawaelimisha mpaka wakapata O level certificate na wako na discipline mpaka sasa nawaona, sijaambiwa ameiba shilingi wala mia kwa mwingine. Kwa nini wao wazazi wasikaze hapo? Na watoto ni wachanga, kwa nini wawakuze kisha alafu waseme ni wakora?
Asante sana mzee. Mzee anasema wazazi, wazazi, wazazi walaumiwe na sio mtu mwingine yote.
Ametoa wazo zuri babu. Kwanza ningependa kuongea, samahani kwa kukata. Mara una mia hapo.
Ya kununua? Malizia.
Unakamia kufanya nini?
Nataka kwenda kununua tumbaku.
Hapana, hiyo tunapiga marufuku mwanzo.
Tuchukue simu nyingine.
Haya, chukua simu kwanza.
Tunapiga
Acha tuchukue simu. Halo Coco FM.
Habari asubuhi hapo.
Salama.
Salama.
Upande wa pili nazungumza na mjukuu wa Nyaloa Vijogbe kutoka maeneo ya Chonyi Danicha Emmanuel Zombo. Halo?
Yes, tunakusikia, endelea. Swali kwa wageni.
Mimi swali langu kwa wageni, wao wageni wanasema kazi zipo. Hizi kazi kama zipo, kwa sababu ninajua kabisa pale mahali ambapo wametoka kuna vijana hapo mtaani kwao hawana kazi, nao wanajua kabisa kazi zipo. Kwa nini wasiwaelekeze kule ambapo zile kazi ziko wakafanya?
Okay.
Alafu swala lingine, swala hili la ukosefu wa usalama, mimi ninasema wazazi ndio wamechangia huu ukosefu wa usalama. Pili, serikali yenyewe pia imechangia huu ukosefu wa usalama katika nchi yetu ya Kenya.
Okay.
Kwa sababu tuko na hawa watoto kupata maadili mema, inatakikana wao wanaishi na wazazi wao pale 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 mahali ambapo wapo, lakini wazazi wako mbali na watoto wao, na sababu ni hii serikali yenyewe imeamua kufanya hivyo, kwa sababu kama mzee wa miaka 60 65 ameritaya kazi na bado anapewa wizara kule juu, anapewa kiti chingine aendelee kufanya kazi. Hawa watoto huku nyumbani nani atawafundisha maadili mema kama si smartphone na wale watu ambao wamepotoka? Kwa hivyo mimi kile kitu ambacho ninaomba, ombi langu mimi kwanza kwa hawa waajiri na hawa pia hawa nani ambao wana appoint hawa watu viti kama vile waziri nini, waangalie mtu ambaye hajafanya kazi, hajaritaya. Kuna watoto wadogo ambao kuna madigrii, hizi kazi wanaweza kuzifanya. Cha kunishangaza mimi mpaka wizara ya vijana inapewa mtu ambaye si kijana.
Kweli huyu mzee anajua matatizo ya kijana?
Asante.
Hayajui hayo.
Asante.
Wizara ya walemavu anapewa mtu ambaye si mlemavu. Ukweli mnataka kweli kuwa na salama Kenya?
Sawa. Asante, asante.
Wacha wachukue vipanga.
Hatuwezi himiza vijana kuchukua vipanga, lakini huyu anachosisitiza na kusema kwamba mnasema kuna ajira, onyesheni barabara, ajira ziko wapi, na vijana watafata hiyo barabara. Wazazi, mwache kuacha watoto wenu na watu wengine, maanake haujui maadili kule.
Kulelewa na watu wengine. Tunapata mtoto anaachwa anaenda kwa babu, anaenda kwa bibi.
Haya, swali langu la mwisho kabla ajibu na hili pale, na swali.
Haya. Okay, tuchukue simu moja tu alafu tuwajibu kwa pamoja. Halo Coco FM.
Habari asubuhi nyote hapo.
Ngangari.
Nzuri nzuri.
Salama.
Ni Kitumbo huyu kutoka Salama Magogoni Zanzibar. Kwa mfano, mimi ni muuzaji bangi ama ninauza pombe. Najua hivi vyote haviuzwi kwa hewa, inauzwa kwa maboma zetu.
Okay.
Je, katika hawa wako na mikakati gani? Kwa sababu hivi vitu ziko kwa nini na ndio vinapelekwa kwa maskuli, vinapelekwa kila mahali. Wako na mikakati gani? Kwa sababu hiyo ni mchango mkubwa sana kwa utovu wa nidhamu.
Okay.
Asante.
Asante sana. Bibi, nafikiri uliza swali lako alafu wageni wetu Ustadh pamoja na Bishop watajibu na watajumuisha majibu yao yote wajibu kwa pamoja.
Swali langu ni kwamba mbona haya magenge yanakuja wakati siasa zinaanza? Kuna ushirikiano gani kati ya mwanasiasa na haya magenge?
Okay. Mbona magenge ya vijana yanapanda sana wakati siasa zinaanza? Kuna ushirikiano gani? Mtakuwa mnatujibu. Halo Coco FM?
Hello, Coco FM.
Jina na unapiga simu kutoka wapi?
Babake Lozi kutoka Mitulani Chonyi.
Karibu sana.
Nilikuwa nataka kuchangia hiyo mada.
Naam.
Mtoto kupotoka, nalaumu wazazi.
Okay.
Hapo tu nalaumu wazazi kwa sababu ukimlea na maadili mazuri anakuwa vizuri, lakini ukienda kwa maadili mabaya yeye anakuwa mbaya zaidi.
Okay. Naam.
Kwa hivyo ukiwa baba yake kama unavuta bangi, mtoto naye atarithi.
Okay.
Hapo tu twende nalo.
Asante sana. Ustadh pamoja na Bishop, Anita, kama kuna swali lingine
Swali langu bibi ameshaliuliza.
ashaliuliza.
Ameshaliuliza kabisa.
Tuanguke na hawa ambao wameuliza hao maswali. Tuanze na Ustadh.
Nafikiri swali la kwanza ilikuwa ni kuhusu wazazi, eh? Kweli malezi bora imekosekana kwa wazazi. Ndio sasa hii nafikiri kuna mashirika mengi na hata serikali pia imekuja na mikakati ya kwamba kuna positive parenting. Wazazi wanajaribu kuelimishwa jinsi ya kulea watoto wao. Lakini kija kwa swali la ajira, kuna mmoja ameuliza kwamba tunasema kwamba nafasi au ajira ziko wapi?
Ziko wapi?
Very important.
Ajira ziko, na vijana wengi tumeweka mentality ya kwamba au wameweka mentality kwamba mimi nimesoma, nimemaliza kusoma, lazima niajiriwe na serikali au niajiriwe na kampuni. Lakini mbona hawataki kutumia available opportunities ambapo kwamba ziko kwa county hata kwa serikali kuu?
Okay.
Kuna opportunities nyingi sana ambapo kwamba ziko kwa ajili ya vijana.
Gani hizo? Swali ni gani hizo?
For example, ukienda katika wizara ya vijana kuna pesa zinapeanwa za loan ya vijana kuweza kufungua biashara, kujiendeleza.
Ndio. Okay.
Ukienda kwa ofisi ya Women Rep kuna Affirmative Action Fund ambapo kwamba bado inamsaidia nani?
Kijana. Naam.
Kijana na mama na walemavu. Ukienda kwa county kuna sijui anaita huko nyuma alikuwa akiita mbegu, siku hizi anaita amebadilisha jina. Kuna pesa bado inapeanwa kwa ajili ya vijana, wakina mama na walemavu. Hizo ni opportunities ambazo kwamba ziko. Je, vijana tuko na uwezo kwa kufuata hizo opportunities?
Okay. Naam.
Shida ya vijana wetu ni moja, tunataka cha haraka, nifanye kitu leo, kesho izae matunda.
Bishop, ajira ziko wapi?
Ndio. Jambo la kwanza nataka kutaja ile ustadi amesema ya kwamba watoto wa Kiafrika hawalelewi, huachwa wanakuwa wenyewe.
Okay.
They are just left to grow. Majority katika wengi katika familia nyingi waache wapigwe na baridi huko nje, watakuwa wakubwa, na hatuwatilii, hatukai na kuzungumza nao na kuwaelekeza. Jambo la pili la kuhusu kazi. Kazi zipo. Jambo la kwanza, ukulima. Vijana wengi hawapendi shamba, Lakini kama wangejua ya kwamba na wazazi wengi wana, hata kama si mashamba makubwa, wana vishamba ambapo baada ya elimu umesoma, umefika form 4, umeenda college na kazi labda haipo, rudi pale shambani. Rudi pale shambani na ukaanze kulima. Kilimo, whether ni ufugaji wa kuku, whether ni ukulima, soko la vyakula liko tele hapa.
Kilimo kina hela.
Kilimo kina hela sana.
Tusiachie wazee ukulima.
Vijana waingie kwa ukulima biashara.
Ndio.
Lakini Bishop, samahani kwa kukata. Mnatarajia vijana wetu wafanye ukulima namna gani wakati baba zetu, babu zetu wameuza mashamba, wamebaki na 50 by 100 sehemu ambayo nyumba ipo?
Sasa mashamba hayo mengine wanalazimishwa na watoto wao wauze. Na unaona shida ya kwetu hapa Kilifi, mzazi akionekana kidogo ana vimbuzi na nini, anasingiziwa akiwa miaka 60 kwenda mbele ni mchawi. Wamalizane naye, wauze, wanunue mabodaboda. Lakini
Mzazi akiwa na shamba kubwa hataki kuuza,
Mchawi.
mchawi. Sasa vijana wetu nao wanaweka wazazi wao katika hali ngumu, kwa sababu wao kama ustadha alivyosema wanataka vitu vya haraka haraka, ambapo sipo. Sasa ni lazima wajifunze kufaulu kiwango fulani kipolepole. Utajiri wa haraka haraka haiwezekani.
Number, trust the process.
Yes. Sasa hawataki kufuata ile process. Sasa kama hutaki kufuata process, utaka uamke uwe na mamilioni, haiwezekani.
Okay.
Unaona?
Okay. Ameuliza Nyanya, ni kwa nini magenge yanakuwa sana wakati wa tunapokaribia uchaguzi?
Tukikaribia uchaguzi.
Kuna uhusiano wowote?
Uhusiano upo sana tena sana. Unajua kuna ile tunaita political radicalization. Wanasiasa ile siasa yao wanaipiga ni kuwapeleka vijana wengi, wanawa radicalize, na unakuta vijana sasa elimu ile inawaingia, wanapatwa na zile hamaki. Na sasa wanasiasa nao wanataka watu na vijana wenye nguvu ambao watahitaji wawaunge mkono, labda wa intimidate wale opponents wao. Wanataka yani ile movement ya vijana, wanasiasa wengi wanapenda hiyo. Hana hali lakini anatumia fedha kuweza kuwafanya hawa vijana sasa wawe upande wake, aonekane yeye kweli mpinzani wake hapo hatoboi, si kitu.
Okay.
Kwa hivyo vijana wanataka pesa, na wanapopewa pesa na mwanasiasa wanafanya kazi, not necessarily wanamsupport, lakini pesa wajua yafanya mambo yote.
Okay. Ndio.
Yaweza kuua, yaweza kujenga mambo mazuri, yaweza haribu, yakatatiza usalama. Na hapo ndo kwenye na shida fedha. Wanasiasa wanatumia vijana wetu kutumia pesa ili kwamba wavuruge tu amani, kusiwe na amani. Na hivi tunakuja kwa uchaguzi, ni kama siasa imeanza saizi.
Okay.
Mwaka wa 2027 uko hapa hapa machoni, na siasa imeanza. Na wanasiasa tu ndio hivyo wanataka kuonekana kwamba wao ni mabingwa. Kila mmoja anatafuta ubingwa, na kama hatapata kwa kuzungumza vizuri, lazima nitumie mbinu zote.
Okay.
Hiyo ndio changamoto ambayo ipo.
Uzuri mmeshatambua hilo. Okay.
Tushalitambua na tumelichukulia hatua, kwa sababu tunasema swala la usalama ni la watu wote, whether utajiri, whether umasikini, whether ubaba, whether unani, whether wewe ni mwanasiasa, mambo ya amani ni ya watu wote.
Ndio. Okay.
Na ukijitenga mbali litakushughulikia mwenyewe pale pale nyumbani, kule kule kazini, kwenye siasa yako litakufuata.
Litakufuata.
Kwa hivyo hili ni sote tujukumike na tubebe huu mzigo.
Okay. Ustadh ameuliza msikilizaji wetu kutoka Magogoni kwamba dawa zinazotumika hawa vijana tunaosema kwamba wanatumia dawa za kulevya, mbinu za kusafirisha, mbinu za kuuza, sometimes zinajulikana, sometimes hakuna hatua inachukuliwa. Ustadh.
Kweli haya madawa ambayo kwamba yanatumika na yanauzwa yameenea kweli katika kaunti yetu na katika taifa zima kwa jumla. Na wauzaji na wasafirishaji wanajulikana. Jambo ambalo kwamba linaleta shida, na hili shida sisi mpaka tushikane mkono tupambane nalo, ni ufisadi. Ufisadi kwa wale wahusika, pengine kuseme vitengo vyetu vya usalama, wakati mwingine some officers,
Kina nani? So mapolisi ni wafisadi wengi.
Sam.
some baadhi.
Okay.
Wanataka kumwekea maneno mdomoni huyu.
Unajua kina usiniela.
Lakini kulingana na ripoti iliyotoka juzi
Pia
Wengi.
wanaongoza.
kwa hivyo leo
Lakini jana walisema kwamba mnatuonea jamani, wakati walikutana na Murkomen walisema mnatuonea. Mnatuonea sana.
Anita mama tulia.
wajua
Mimi naamini kwamba kuna maafisa wengi wa maafisa ambao ni wazuri.
Kuna baadhi ya maafisa wazuri.
Wengi tu.
Anita.
Manake unajua ni mtu mmoja.
Sio mimi, ripoti imetolewa Bishop.
Ya ripoti imetolewa.
Waliwauliza kina nani
Sio sisi, si ndio?
Kwa hiyo sasa wao ni wa proof kwamba
kwamba ni uongo.
Kwamba ripoti ina makosa.
sio
japokuwa kuna some reforms katika vitengo vya usalama au polisi wetu kuna reforms
Ndio, naam.
Yeah.
Wengi wameanza kubadilika, lakini kuna wale wachache. Wajua kila soka likosi mwenda wazimu.
Ndio.
Kwa hivyo kuna wale wachache ambao kwamba bado wanaendeleza. Tukiweza kumalizana na hao ufisadi tukimaliza, na sisi wananchi, shida kubwa tunapozungumzia ufisadi, sisi wananchi pia
Kila kitu kitakuwa salama. Naam.
Tunajitoa. Manake mimi wanasema mfisadi si mmoja. Mfisadi ni anayetoa pesa na anayepokea pia pesa.
Nane
Ikija kwa kabla waondoke wageni wetu ndani ya studio, ningependa kuhimiza. Mi langu si swali, ni himizo tu. Vijana ni wengi. Wakati mmepata project ambazo mnaweza mkafanya, manake kuna advocacy alafu kuna implementation ambayo pia inafanyika. Kama nyinyi kazi yenu ni advocacy, kuzungumza na hawa vijana, tayari tushajua tatizo liko wapi. Tusiite vijana kwanza, tuite wazazi. Manake nyinyi kama watu ambao mnatoka kwenye madhehebu tofauti tofauti, mko na wazazi ambao wapo pale kwenye yale
madhabahu.
madhabahu
madhehebu yenu.
Inaitwa madhehebu.
madhehebu.
Madhehebu yenu, madhehebu yenu. So yale madhehebu ambao watu wanakuja pale, ni mkae chini mjue mnasaidia vipi hawa wazazi ambao watoto wao wameathirika tayari. Let's offer solutions.
Ya nafikiri Anita, yale unayosema ni kweli, lakini nataka nitaje kitu muhimu. Katika kikao tumekuwa nacho juzi jana Nairobi, tumeshangazwa na kitu kimoja. Taifa hili katika hesabu inafahamikiana kwamba 85%, asilimia 85 ni Wakristo. Waislamu ni kama 12.5% ya watu watu wote Kenya, na madhehebu yale mengine yanabeba hiyo, na wale ambao hawataki mambo ya Mungu wana kiwango chao.
Kina
Sasa kitu kinachotushangaza ni kwamba taifa lililo lina Wakristo 85 asilimia, mbone ufisadi uko hali hii?
Asilimia.
Lina Wakenya wa Kiislamu 12% mbona ufisadi? Hii dini tumeweka wapi?
Hello Coco FM.
Coco FM.
Yes.
Watangazaji na wageni hapo nyote hamjambo.
Ganga.
Hatujambo.
Hatujambo.
Vijana, utovu wa nidhamu, malezi, elimu na kila kitu mchanganyiko. Sasa mimi ningependa kusema hivi. Vijana wanalaumiwa hawana nidhamu. Wengine wanasema ni kwa sababu ya wazazi. Lakini sasa tuje hapa tujiulize, mtoto ni wa nani? Wengine watasema mtoto ni wa mzazi. Lakini mtoto si wa mzazi, mtoto ni wa community, mtoto ni wa serikali. Sasa kile ambacho kimeleta shida hapa ni community. Community ndio imeleta shida, ndio ya kulaumiwa. Pili, serikali yenyewe ni ya kulaumiwa. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kama sisi kama community tungechukulia hawa watoto ni wetu, tungekuwa tuna kila mtu ana jukumu la kuhakikisha kama ni mtoto anapata malezi bora, kama ni mtoto anapata elimu, unaona. Lakini sasa kwa sababu tumechukulia watoto ni wa mtu fulani, basi ndio unaona lawama inaenda kwa mzazi. Lakini mzazi amelea mtoto. Kwa mfano mtoto amefika miaka 18. Huyu ni mtoto kweli? Si mtoto, ni mtu mzima. Sasa kama ni mtu mzima, lakini wakati anayofanya mambo hayo mabaya, hayo mambo anayofanya ni mzazi ameambia afanye? Hapana. Lakini wakati anafanya hayo mambo mabaya, community inamuona. Na kama community imemuona, inachukua hatua gani? Na kama ni mtoto ni wa serikali, serikali nayo imechukua hatua gani? Kwa mfano tuje, mtoto anakosa elimu. Kwa nini mtoto akose elimu wakati community iko na serikali iko? Serikali inachangia mtoto akose elimu kwa sababu kama ni basari, unasikia kuna ufisadi wa basari. Yule mtoto ambaye anastahili kupata ile basari hapati, yule ambaye hastahili kupata ndiye anapata.
Sasa huyu mtoto unataka awe na maisha gani? Kama ni kazi, the same thing. Utapata kazi, matajiri wale wako na uwezo hata kuhongana ndio wanapata kazi. Mtoto wa maskini hana pesa za kuhongana, hawezi pata kazi. Kazi ni marafiki. Wewe unajua mtu godfather, godmother ndio akupatie kazi. Sasa kwa nini tulaumu wazazi? Sisi kama community. Kuna pastor mmoja, kiongozi wa dini amesema kuna mstari fulani ambao unasema mambo fulani. Sasa unakuta hata wahubiri pia wanasoma mstari mmoja, alafu sasa huo ndo anahubiri. Hapana, wewe kama unayehubiriwa pia ni lazima ujue hicho hapo hilo neno limetoka linasema nini. Kwa mfano katika Biblia kuna mahali inasema kwamba kila mwanamke afunike nywele zake. Je, ni kwa nini walisema hivyo? Ni sheria? Si sheria. Ni kwa sababu wale wanawake walikuwa na mashindano. Ndio yule kiongozi alikuwa pale akasema hapana, haya mashindano ya nywele, funikeni hizo nywele zenu zisionekane. Hakuna mtu atafanya hayo mashindano.
So hata viongozi wa dini wanakosea, wamelegea.
Unaona? Kwa hivyo sasa kwa mfano kama hii radicalization inafanywa na nani? Na kiongozi. Lakini anasoma mstari mmoja alafu ana radicalize wale watoto. Unaona?
Okay.
Kwa hivyo si neno lote linasema hivyo, lakini ukisoma hiyo kama ni Qur'an yote ama kama ni Biblia utaona hiyo chapter inaongea juu ya nini. Lakini sasa ule mstari mmoja utakumislead.
Okay. Thank you. Asante sana.
Kwa hivyo hata sisi wasikilizaji tunataka tuwe na ile utamanio wa kusoma neno. Kama ni Qur'ani usome Qur'ani wewe mwenyewe uifahamu, kama ni Biblia usome mwenyewe hiyo Biblia uifahamu. Wakati mhubiri anahubiri ujue kama anahubiri kitu sahihi ama anahubiri kitu ambacho si sahihi. Asanteni sana.
Asante, asante, asante. Huyu anasema viongozi ni pia nyinyi ni wakulaumiwa, kuanzia viongozi wa taifa, viongozi wa kaunti na pia viongozi wa kidini. Ameangusha shoka kote kote.
Ameangusha shoka na mimi siwezi kumpinga, lakini nataka kusema hivi.
Naam.
Jambo la kwanza, nasikia vibaya sana ya kwamba viongozi wa dini nao wanahusishwa na si uongo. Wakati huu tulio nao ni wakati mwingine wa kipekee. Jambo la kwanza tufahamu, elimu ya teknolojia digital iko juu sana. Vijana wetu wana elimu, wana uwezo, wanafahamu. Hata ukitaka kusoma Biblia au Kurani, ukigoogle chochote unachotaka kuuliza, utapata tayari maandiko yanakutokea pale, yanakuambia okay, kuhusu mambo ya nywele, ni kitabu hiki, mlango huu, labda na kifungu hiki. Hiyo si kazi. Ameongea mambo hayo ya manywele kwa Wakorintho, lakini ni vitu ambavyo siku hizi kutafuta kwenye mambo ya mitandao si kazi ngumu, na hata ukitaka kufuatilia mahubiri fulani pia yako tele katika mitandao. Sisi tunahubiri mahubiri mengine tunayaweka kwa mitandao. Sasa lililopo ni kwamba nataka kusema tu ya kwamba inaumiza kwa sababu kumezuka wahubiri leo wa kila design. Wamezuka si kwa sababu wameitwa na mwito wa kumtumikia Mungu kama wahubiri. Na siku hizi utakuta wengine wameingia na sababu zao nyingi tu, labda kutafuta mali, kazi, nini, na wanaweza kutumia mbinu zozote. Na kwa sababu ya matatizo ya Wakenya au watu walionayo, ana shida nyingi, ni mgonjwa, ni masikini, basi ataambiwa tu hapa kuna miujiza, na wanatafuta miujiza watu wengi wa Kenya.
Okay. So wanatumia feelings kuweza na situations kuweza kujinufaisha wakati muhusika anaumia.
Yes. Wakati musika. Kwa hiyo sasa ni wajihadhari wa Kenya wenyewe na wananchi ya kwamba ikiwa wewe mtu unatafuta miujiza kwa mhubiri fulani utadanganywa.
Naam. Na utaliwa pesa.
Sasa kama wewe huyo mhubiri mwenyewe anakwambia wewe utoe pesa kiwango fulani, na wewe waenda tafuta hata loan wachukua umpelekee.
Utaumia mwenyewe.
Wakati mwingine unaambiwa ufanye vitu ambavyo hata hutapata jawabu lake, wala hiyo fedha yako haitakuwa multiplied.
Okay.
Na wewe waenda tu, waenda tu. Ni tatizo kama hili lilitokea huko Binzaro huko Shakahola.
Ndio.
Ni swala zito sana.
Tutalizungumzia. Tutalizungumzia. Tunapozungumzia masuala ya usalama, msikilizaji, kumbuka pia swala la gender based violence limeweza kuongezeka, linaangaliwa pia katika masuala ya usalama. Swala la child abuse, inaitwaje, kulawiti watoto wadogo, wanaweza kuumizwa, defilement.
Oh yes. Kuna kisa kimefanyika juzi tu hapa kwa karibu na kwa Mwango.
Naam. Hizi zote zinawekwa under usalama. Tukimalizia, ulikuwa umezungumzia swala la Shakahola.
Nimezungumzia swala la Shakahola kwa sababu hata siku hii ya amani ambayo tutaisherehekea kule Malindi tumeipeleka huko kwa sababu hiyo ni mojawapo. Tunafahamu kule Malindi yale magengi ambayo yako na vurumai zinazoendelea Malindi, tukifahamu Malindi ya kwamba ni mji wetu mkubwa katika masuala ya utalii hapa Kilifi County, na vinapoharibika kule uchumi pia wetu wa Kilifi, na huu ni wakati wa high season. Kwa hiyo ni swala ambalo tumeliangalia na tukaona ni swala moja ambalo lazima usalama tutilie maanani. Lakini ni jambo la kusikitisha ya kwamba katika sub county ile ile ya Malindi tatizo lile la kule Shakahola ndio lipo, na sasa hivi limezukia tena sehemu ya pili ya Binzaro, ambapo ni msitu huo mmoja tu katika sehemu fulani katika msitu huo.
Okay.
Na linahusishwa na mambo ya kidini. Kama nikiwa askofu na hususan nimehusika sana na masuala haya ya amani, ni swala linaumiza kwa sababu kama viongozi wa kidini na nikiwa mchungaji, tumepewa nafasi kubwa katika kazi ya Mungu kuhangalikisha ya kwamba usalama katika mtu na hususan katika maisha, tuyalinde yale maisha yawe salama kwa kila mtu, hata mmoja asipotee, hata mmoja asife kwa sababu ya sisi wahubiri tumesababisha jambo hilo.
Naam. Makosa makubwa sana.
Ni makosa makubwa. Kwa hivyo utakuta sasa limekuja limechukua mrengo wa kikanisa, na ni jambo ambalo tuna watu wana mafundisho ambayo hayakubaliki. Kama nilivyosema ya kwamba siku hizi watu wajichunge sana hata pale unaenda kuabudu.
Serikali inafaa kuingilia na kuweza kudhibiti masala ya madhehebu na dini kwa sababu ya muda. Ustadhi kidogo tu. Ustadhi, kuna maswala ya ubakaji, watoto wananyanyaswa, watoto wanaumizwa, haya yote pia yanaingiliana katika maswala ya usalama, sio tu kwa kaunti bali pia katika taifa nzima.
Kweli dhulma za kijinsia na dhulma za watoto zimejaa katika taifa letu na hasa katika kaunti yetu ya Kilifi. Ukisikiza takwimu zinavyoeleza kwamba zimezidi, na ni high time saa hii tunaweza kusema kwamba viongozi wa kidini, serikali, kaunti na hata washikadau wengine tushikane mikono tuhakikishe kwamba hizi dhulma tumezikomesha, na njia
Zimezidi.
Okay, Anita.
pekee ya kukomesha ni ushirikiano.
Okay, asante Anita.
Mimi kama nilivyowaambia sina lingine la kuambia, lakini tunawatuma nyinyi wa viongozi wetu wa kidini, please help the government sort itikadi kali zipungue ama ziishe kabisa. Maanake sehemu ambayo tunakwenda swala la bamba, ganze, shule watoto wanafundishwa kidini kwa sababu ya chakula, it does not make sense. Kama mnapeana msaada, peaneni msaada bila kuweka vikwazo. So tuwe tunasaidiana, ni wapi kuweni the first whistleblowers ili tuweze kusaidiana.
Jambo lako la mwisho kabla ya kuondoka, Bishop.
Jambo langu la mwisho nataka tu kuhimiza hasa wa Kenya na hasa wale wa Malindi wahudhurie kwa wingi siku ile ya Jumapili, siku ya amani duniani, na ninaamini ya kwamba watajitokeza tuweze kuja zungumza pale. Tutakuwa na wakati mwingi wa kuzungumza na kuangalia jinsi tunaweza tukakabiliana na swala hili na tatizo hili la ukosefu wa amani katika viwango vyote ndani ya maisha yetu, na kaunti yetu iwe tulivu, isitajwe na mabaya kila siku. Kilifi County kila baya hapa, mimba nyingi za mapema ni hapa, vurugo za Binzaro ni hapa, matatizo ya nini ni hapa.
Okay. Ni hapa. Asante, asante, asante.
Ishe.
Aibu.
Asante. Hatutaweza kupokea simu yako msikilizaji kwa sababu ya muda. Ustadhi, jambo lako la mwisho tukiondoka.
Jambo la mwisho ambalo kwamba nafikiri nitaligusia ni swala ambalo dadangu ameligusia pale kuhusiana na watoto kulazimishwa kupewa ufadhili lazima afate dini fulani. Kwa mfano katika Uislamu sisi tunasema kwamba hauwezi mlazimisha mtu kuingia katika dini yako. Hiyo ni sheria na ni aya ya Qur'an inasema kwamba hakuna kulazimishana katika dini. Kwa hivyo iwapo mtu anajaribu kulazimisha mwingine kuingia katika dini yake, hiyo sio mwelekeo, ni makosa makubwa.
Ni makosa. Naam.
Na mwisho kabisa tushirikiane na masala ya dhuluma jinsia. Tunashukuru kwamba very soon kuna mikakati, kuna watu watakuwa awarded. Nafikiri kama sijakosea, pengine Bishop atakuwa ni mmoja wao.
Oh, kwa juhudi hizo.
Mbali na juhudi hizo kufanya hizo kazi katika kaunti ya Kilifi, kuna watu zaidi ya 30 tutawa award very soon, pengine hata next week tutawa award kule Machakos, kwa sababu ya kupambana na masala ya dhuluma kijinsia na watoto kudhulumiwa.
Ndio. Amin. Ndio. Asante sana.